Imezungumzwa changamoto juu ya mrajisi wa vyama vya ushirika, limekuwa donda sugu, limekuwa donda sugu. Tumetoka Kaliua analalamikiwa huyu bwana, tumetoka sijui Sikonge analalamikiwa huyu bwana, tumetoka Urambo analalamikiwa huyu bwana, leo tuko Uyui watu wanalia na huyu bwana. Urasimu umekuwa ni mkubwa sana, utitiri na ukiritimba umekuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba unadumaza jitihada. Na huko tunakotoka hasajili vyama kwa sababu kuna mawakala wanapita chini kwa chini. Mbunge amesema na mimi taarifa ninazo, wako mawakala wanapita chini kwa chini, wanawahamasisha wananchi eti nenda kajiunge pale, kajiunge pale. Yeye sio kazi yake, yeye sio jukumu lake la nani akajiunge ushirika gani, nani ahame wapi ende wapi, hiyo sio kazi yake. Hapa kuna vyama vya ushirika 18 havijasajiliwa, amesajili 7, na hivyo 7 kwa sababu ya mawakala wake. Kwanza inaonekana kunatengenezwa njia za rushwa ambazo serikali inaipiga vita. Ujanja huu inaonekana watu wanajitengenezea kipato ambacho sio halali kupitia jasho la wakulima wa tumbaku. Maelekezo yetu kwa waziri wa kilimo, amuondoe mara moja mrajisi wa vyama vya ushirika. Narejea tena maelekezo kwa waziri wa kilimo, kwa sababu Tabora ndiyo mnaongoza kwa ukulima wa kilimo cha tumbaku. Hatuwezi kuona jitihada za Mheshimiwa Rais mtu mmoja tu anazikwamisha, halafu bado tukaendelea kuchekeana chekeana. Hakuna hiyo kitu. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, tutamjulisha leo kwamba huyu mtu hafai kuwa Tabora, wampangie majukumu mengine sehemu ambayo hakulimwi kilimo cha tumbaku, ende akafanya anavyoweza, lakini sio Tabora. Tutalinda jasho lenu, lakini tutalinda jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anazoziweka ili kukuza zao hili la tumbaku. Leo hii tumbaku imewaheshimisha, kweli si kweli? Leo hii tumbaku imekuwa ni mkombozi wenu, kweli si kweli? Mheshimiwa Rais amewawekea bei shindani, kweli si kweli? Mheshimiwa Rais ameongeza ushindani katika ununuzi kutoka makampuni mawili mpaka makampuni 6. Nani kama Rais Samia? Halafu anatokea mjanja mjanja mmoja anataka kukwamisha jitihada za rais. Chama cha Mapinduzi hakiwezi kukubali hiyo biashara, tutalala naye mbele. Lengine, kwa sababu Tabora imeongoza kutoka kilo milioni 16 mpaka kilo milioni 33, rai yetu kwa Wizara ya Kilimo kuangalia haraka sana iwezekanavyo kujenga kiwanda cha kuchakata tumbaku hapa mkoa wa Tabora. Tunasemaje? Wajenge kiwanda cha kuchakata tumbaku ndani ya mkoa wa Tabora, kwa sababu ndiko ambako kilimo hiki kinaonekana kimepamba moto. Lakini wajenge kiwanda sambamba na kufikiria namna bora ya kuanzisha kiwanda cha kusimika sigara hapa wilaya ya Uyui ama ndani ya mkoa huu wa Tabora. Sasa hivi wameongeza ama wametanua na kueneza ukubwa wa kilimo hiki cha tumbaku karibia mikoa 6 nchini: Mara, Singida, Morogoro, Shinyanga, Kagera, Ruvuma. Na Ruvuma kuna kwenda kilimo cha kisasa kabisa cha kukausha kwa gesi. Kwa hiyo tumbaku ile itakayokaushwa kwa gesi kule Ruvuma itakuwa na ubora na kiwango cha hali ya juu. Sasa wasishie Ruvuma tu utaalamu uje mpaka Uyui na maeneo mengine. Na nyinyi msipangiwe.
Una uwezo wa kulima ekari 100, lima. Una uwezo wa kulima ekari 500, lima. Una uwezo wa kulima ekari 100,000, lima. Ni nguvu zako tu, hakuna kupangiana. Lima ekari 3, lima ekari.
Sema, usiogope, sema. Hatuogopi vibaraka, sema. Hatuogopi vibaraka, sema.
Kwa hiyo wakulima wa tumbaku, tumieni vizuri fursa, tumieni vizuri milango ya kuwatoa kwenye minyororo ya umasikini na unyonge ambayo Mheshimiwa Rais Samia ameifungua. Dhamira ya Rais Samia Suluhu Hassan ni njema. Aliposema kwamba anaelekeza nguvu kwenye kilimo cha nchi hii ili kitumike kama njia ya kuwakomboa Watanzania, alimaanisha. Na kwenye hilo ndio maana mnaona leo mnauza tumbaku dola ngapi? Dola 2, kutoka dola 1.5 mpaka dola. Na msishangae kwa sababu Rais Samia ameleta ushindani. Ngoma hii itakwenda siku moja mpaka dola 3 hapa.
Kabisa.
Hey, changamkieni kilimo hicho.
Shaka sema.
Changamkieni kilimo cha tumbaku, kimekuwa ni mkombozi wa maisha yenu.